Yes, I'm King Genius. Leo nina habari nzuri tu, hii inawahusu wale ambao wako katika members au wanachama wa geniusHood waliojiunga na ambao hawajajiunga, ambao wako kwenye chama tayari. Nilikuwa naomba wote katika chama chetu pale tutumiane, mnitumie passport ili niweze kuambatanisha taarifa zako ili ziwepo ofisini, utambulike kama mwanachama ambaye unatambulika. Hatuendi kienyeji yenyeji kwa sababu sisi ni watu ambao tunajua nini tunafanya. Hii itakusaidia wewe, itakusaidia sana sana sana. Na nyie ambao mmelipia, mlioko mikoani na nje ya nchi, ni lazima kadi zenu hizi hapa ni lazima zitumwe ili ziwafikie. Lakini naamini mliolipia wengi tayari mpo katika grupu maalum la geniusHood. Ninamaanisha geniusHood members wote watatakiwa watume pasipoti zao, ili mradi baadaye tukiwa ndani ya chama chetu, hii ni siri yetu, kuna fomu ambazo utaziona we mwenyewe zimeambatanishwa na picha ya kwako. Lakini vile vile geniusHood tutatoa muongozo na kanuni na sheria za geniusHood. Waliopata bahati ya kuingia geniusHood ndio wataziona, sio hapa mtandaoni. Masuala ya geniusHood yatafanyika private, lakini masuala ya mtandaoni tutaendelea kufundishana dawa, kuelekezana kama kawaida. Lakini faida ya geniusHood, wewe ukiwa unatoka kokote, sehemu yoyote, ndugu yako, baba yako, mama yako, utapokuwa na kadi hii itamsaidia yeye kutopanga foleni yoyote na matibabu ambayo atafanyiwa chini kabisa ya kiwango kidogo, na kama ni swala dogo atatibiwa bure. Hii ni faida moja ya kadi au kuwa mwanachama wa geniusHood. Lakini mwanachama atasaidiwa kwa namna moja au nyingine. Hayo yatahusu ni siri za geniusHood. Kwa hiyo haya ni machache. Nilikuwa naomba wale wote walioko members wote tutumiane passport size kule kule katika chama chetu, lakini na wale walioko mikoani nje ya nchi, kadi zenu hizi hapa zinakuja na zina kadi na namba. Naomba namba yako itakuwa kwenye kadi hiyo, ni siri yako, ihifadhi wewe. Sawa? Hii itakusaidia wewe. Kuna mengi yanakuja, tulia hapo hapo.